Mama yangu mchawi. Hivi unamjua mchawi wewe? Wachawi wamenyamaza, hawasemwi. Mchawi mchawi kabisa, ule mchawi anayejua uchawi wake katulia, amenyamaza. Yule asiyejua uchawi ndio anadhalilishwa, anaitwa mchawi. Hii dunia hii kwa Mwenyezi Mungu mtaenda ongea.
Kwanza umenikumbusha. Nimekutana na huyo mdada nikamweleza yote mnayofanyaga na Mama Fatuma, sijui mama nani yule wa kule. Yaani sasa kwa nini? Mimi najiuliza, maisha haya ni mafupi. Kwa nini unamtesa mtoto wa watu? Kwa nini mama? Kwa nini mama unafanya hivi?
Sasa wewe nakwambia hivi, umenisikia vizuri? Na mapombe yako, mlevi akiongea kitu sio kuwa labda anaongea kwa sababu ya ulevi. Wewe umekusudia hiyo pombe yako, unaita mama wa mtu mchawi, hujamuona ameloga, hujamuona ana kibuyu. Bora tu wewe umdhalilishe mtaani, adhalilike. Wachawi wametulia, hawanyoshewi vidole wale. Lakini wewe usiojua uchawi unaambiwa wewe ni mchawi. Jamani, hii tabia uliokuwa nao mtoto, hebu jifunze. Mtu anaweza kukufanyia amini, ukale hiyo amini ikaja ikakuzuru kwa sababu umemwonea mtu asiyekuwa na hicho kitu. Unaweza ukachukua panga ukamkata mtu panga, labda sio mchawi au sio mwizi, kumbe mwizi amejificha. Jamani, hii tabia yako ife. Usisingizie mtu usiyomjua. Hakikisha kabisa mtu anajua hicho kitu ndio umseme, lakini hujui mtu ni kweli au ni uongo, lakini wewe unaamini. Unaenda unamsambaza kila sehemu, anapopita anaogopewa na watu. Watu hata watu, yani watu wanamwogopa tu pasipokuwa na sababu, bora tu ameitwa jina. Wewe uelewe kabisa, ubaya unavuma kushinda wema. Ubaya ukishaitwa jina baya linavuma kushinda wema. Acha kumuita yule mama watu ni mchawi. Acha kunisambazia mimi nikaogopewa na watu. Ongea kitu una uhakika nacho kijana. We ni mtoto wangu, umetoka tumboni kwangu. Nikikuachia laana yangu haitaishia hapa. Hiyo pombe unaokunywa utazidi zaidi. Hivi wewe mtoto umezaliwa na mtu gani huyu? Huyu baba aliyenipa huyu ujauzito alikuwa ni vipi? Sielewi hata kama alikutoa wapi huko kwenye ubavu wake. Yaani mtoto wewe. Oh, mimi ndio mama yako niliyokuzaa. Acha kunisambaza ubaya. Ngoja tu niondoke, sije nikakupiga bure nikakuua. Ja nikalale tu kwanza, mpunguze stress zangu. Ah, choka mimi.
Yaani maneno angekuwa sawa na vitendo vya mama, da! Hii dunia ingekuwa sehemu salama sana yani. Lakini mama anachokiongea na anachokitekeleza vitu viwili tofauti. Kwani mama simsikiage mimi? Simsikiaga anaongea na mama Fatuma, sio mama nani yule, kwamba wakazi hapo hapo mwendo ni ule ule, wamnyooshe benchi wa watu. Ah. Mami nilale zangu, wamenifuta, nimepumzika zangu hapa, lakini analetea usumbufu usumbufu.
Hitilafu thamani vya watu taikosa amani.
Hasira nimeenjoy sana.
Alafu mbona uko poa unapiga simu afu ipokee?
Wala hata usijali kuhusu simu.
Hapana.
Hamna, kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anataka nipeleke kwenye party. Kwa hiyo sana simu alikuwa ananipigia. Si unajua kama mshikaji wangu na nani thamani, usio una thamani kushinda time.
Ni kweli.
Sasa nitapokea simu wakati niko na
Kwa yaani ukitoka hapo unaenda kwenye party.
Au kuna party sio leo, na si kesho kutwa. Kwa hiyo sana sasa alikuwa ananipigia kwa sababu kuna vitu vya kuandaa. Sawa. Au mimi.
Aya, sawa.
Usijali, sawa.
Wewe nawe.
So naelewa sheria ilivyo.
Naelewa.
Kwa sasa
Mimi naona pamoja tumeenda bora niende zangu nyumbani.
Ila kumbuka kwamba bado narudi tena.
Baadaye.
Si unajua mimi ni mgonjwa. Na dozi nitakiwa kupata mara tatu.
Hujapona tu.
Yaani ikipona mara hii Ya tatu. Yaani asubuhi, mchana na jioni.
Wewe unataka kuniua wewe.
Sasa daktari wangu ndio naye sasa atanitibu. Kasoro.
Ni mimi.
Mkosa basi. Sawa. Kwa nikusindikiza.
Haina shida, mimi nitaenda tu. Sio na hofu.
Okay, be careful. Sawa.
Hicho tu. Sawa. Alafu baby, si unajua mimi nakupenda, kwa hiyo yaani sipendi ninavyokuja nakuta vitu vyangu umevificha.
Sasa nimfiche nani pale?
Wewe niambie tu hivyo. Sasa mimi nachotaka.
Hapo ushakuja hapo kitu kimekificha. Nifiche nini?
Ikanga ulikuwa umeweka hapo.
Sasa nimeweka vizuri pale juu.
Sasa ninachotaka uweke hapo. Ukilala lala nayo.
Leo nitakuwa nimekuota nite.
I love you. Haya, bye. Basi baadaye.
Okay.
Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa sababu.
James, umesema uliniambia nikufuate ndo hapa?
Ndio, nilipaona mara ya kwanza ile siku tunaingia mjini Arusha hapa hivi. Sasa hapa sijui tuongee na nani.
Unaweka tutapata kazi kweli hapa? Labda tuongee na yule pale jamaa anaosha pikipiki pale.
Sawa, basi tuende hapo tukamuulizie.
Twende.
Vipi?
Asante, karibu.
Sana.
Vipi? Shwari, tupo.
Sana. Ah, samahani. Sisi hapa tumetokea kijijini. Tumekuja hapa mjini tunatafuta kazi. Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna nafasi yoyote hapa ya kazi tunaomba utupatie.
Hapa kazi ya kaoshi.
Yeah.
Sasa hapa meneja ambaye anasimamia hapa ametoka kidogo. Kwa hiyo itatakiwa mkae pale msubirie kwanza, akija ndio nitamuelezea kuwa kuna watu wanatafuta kazi ambao ni nyie hapa.
Haya, sawa. Sawa.
Ila JP, hapa sio pabaya sana kwa kuanzia, eh? Sio pabaya, unaweza ukakaa hapo ukaendelea kwanza kusongesha songesha maisha hivyo, alafu ujue utafanyaje.
Sawa. Yeah, maisha.
Alafu nashindwa kuelewa kabisa, ni maisha yetu ni kama vile yanafanana. Yaani wewe umehama na mimi nimehama.
Si kuna tatizo gani?
Sielewi maisha kama vile yametugeukia.
Wakati unaweza ukacheka, unacheka kama mazuri,
Lakini yanasikitisha. Sasa JP, ngoja mimi nikuache. Si unajua na mimi kule nimehama, eh? Ili nikaeke mambo yangu na mimi sawa, niendelee kufuata mambo mengine. Shem, tuko pamoja.
Haina shida.
Haya, karibu.
Ah, shemeji yangu.
Ila mme wangu, ni kosa gani ulifanya mpaka kupelekea yote haya?
Kiwango. Yaani kuanzia kusimamishwa kwangu kazi, mimi mwenyewe nimejaribu kufikiria na kuwaza na kuwazua, wala sijajua kosa lolote. Yaani kwa ufupi, mimi kama ni wivu tu wa walimu wenzangu ndo yote ambako amepelekea yote.
Sasa wakuonee wivu kwa nini wakati nyie wote ni walimu wa kawaida?
Yaani sijui aliona mimi nafaidi sana. Yaani hata sielewi.
Au kuna kingine ambacho unanificha zaidi ya hichi ulichonielezea?
Leila, hivi wewe unajua kusema mimi nimevurugwa? Eh? Sina kazi. Tumeuza kila kitu. Tunakuja kuingia kwenye kaka chumba. Alafu tena nichanganya na maswali yako. Mara pele mara pele. Wewe kwa nini usifuatishe kile ambacho mimi nakwambia? Eh? Tumehamia hapa sasa hivi. Kwani kuna shida gani? Wewe deal na vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi.
Sio maana unaelezea vitu ambavyo vimeshapita. Wewe jua kwamba nimeshafukuzwa kazi, hamna kitu ambacho nimekifanya, ni hivyo. Si nimekuelezea umeelewa? Nini tena sasa?
Mbona mapenzi yanatufanyia vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia HITILAFU. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa HITILAFU. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa HITILAFU.
Lea. Mambo mimi. Nikulisi. Jamani. Hii nataka tuangukiane. Vipi mami?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Mzima.
Mbona unaonekana kama una hasira hasira?
Mavumba, mbona nakuja nyumbani na kukosa?
Pale mimi nimehama mami. Si unajua vitu nilipokuwa natumia pia na yule mama ni mlokole mlokole, kwa hiyo tulikuja tukashindwana pia kwenye kodi. Kwa hiyo ikabidi nihamie sehemu nyingine. So pazuri sana ila hivyo hivyo nashukuru maisha yanaenda.
Na mbona unafanya vitu vyako uniambie? Umehama hujaniambia.
Kwa hilo naomba unisamehe. Unajua kutokana na maisha pia si unaelewa ndivyo. Kwa hiyo ilitokea mpaka nimeuza simu ili niweze kusongesha maisha. Kwa hiyo niwe radhi mpenzi wangu. Sawa.
Sio kirahisi hivyo Mavumba. Na kwa nini nakuja nyumbani na kukosa?
Sio kama hivyo nimekuambia mpenzi wangu. Sasa hivi nimehamia sehemu nyingine.
Siku hizo zote Mavumba?
Ndio, nilikuwa naumwa, nilikuwa ndani. Nimetoka hivi karibuni. Yaani nashukuru hata kwanza tumekutana, maana nilikuwa nafikiria nitakupataje. Ndio kwa maana nimetanguliza na kuambia nisamehe mpenzi wangu.
Kila siku unaniomba msamaha, kila siku msamaha.
Okay, leo tufanye msamaha wa mwisho.
Unaongea hivyo hivyo na unajua unanikosea.
Sitakukosea tena, leo ni mara ya kwanza na ya mwisho. Sawa mpenzi wangu? Umenisamehe. Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Okay, twende basi nikuescort escort kidogo.
Sawa.
Okay. Twende basi.
Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa na unavyoniongezea, nalewa na si kwa taba pingu chuna njazia, mi kwako mtoto, oh, tazama maigizo, usije kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyanza vikwazo. Kula kwetu kukawa tangazo, tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama macho moyo utasumbua, tachokwa nacho ningelijua, tapoteza bodi tabaki ngozi, maradhi yatajongea mwilini, utaniacha chozi fura utaichukua, wewe ndio koti wa mvua najua.
Najua mmekaa sana hapa hadi mmepiga sana, najua mna hamu na kazi. Sawa. Wewe meneja ndio yule pale kashakuja. Natakiwa mwende mkabonge naye. Mimi ngoja nikaendelee na kazi huko.
Haya, asante.
Hii, kumbe ndio yeye alipita hapa sasa hivi.
Eh. Basi ngoja mimi nikaongee naye.
Kaongea naye? Anatafuta kazi ni wewe tu au na mimi?
Sasa wewe nimekuona umekaa umezubaa, nikaona kama huna shida na kazi.
Basi tuende, muda sio rafiki. Asije kaondoka tena.
Vipi kaka?
Poa, vipi kaka?
Poa, si karibu.
Samahani kaka.
Okay.
Sasa hapa tumetoka kijijini. Tumekuja hapa Arusha kutafuta kazi. Tumefunga sana yani hadi hapa tumechoka vibaya sana. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kazi hapo kwenye kampuni yako ya kawaida.
Hapo sisi ni wachapa kazi sana.
Hebu ngoja mara moja maana hapa si.
Pididi. Je, mara moja.
Hapo kutakuwa na nafasi ya kazi kweli?
No, kazi ipo tu ya kushika pesa tu ya mtu mmoja.
Umesikia?
Tulikuwa tunaomba utusaidie. Maana mimi na huyu ni ndugu. Isitoshe toka jana mchana hatujala. Hatuna sehemu ya kulala wala kula.
Sasa hata nikiwapa kazi mtalala wapi?
Au bosi, ungefanya hivi, mmoja ashike presha alafu mwingine awe mlinzi wa hapa hivi, maana Umasai ambaye alikuwa analinda hapa kashaondoka.
Oh, kazi ya ulinzi mnaweza kweli?
Ndio, kulinda tu
tunaweza.
Sasa hapa mmepata kazi, ila mmoja ataenda kwenye pambo, mwingine atakuwa mlinzi. Sasa inatakuwa mdiskasi, mmoja anakaa wapi, mmoja anakaa sawa.
Sawa, sawa.
Kinyuku, unaonaje wewe ukiwa mlinzi? Kwa sababu hata nyumbani ulikuwa unasifika sana kwa ulinzi wa ng'ombe.
Hitilafu kupendana, walipendana kashibana. Hitilafu ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu
Huyu Bingendo huyu anataka kutuharibia. Sasa itabidi nishike usukani mwenyewe, maanake simuelewi, yuko kama vile amechanganyikiwa. Hebu ngoja nimpigie huyu binti simu nijue.
Halo mama.
Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri, ila nina taarifa mbaya juu ya yule mama uliyesema atanisaidia.
Taarifa hizo ninazo, ila nahitaji kuonana na wewe ana kwa ana.
Na mume wangu anahitaji kula, nataka kumpikia.
Nalijua hilo mwanangu, pika haraka haraka. Ukishapika utakuja ili tuzungumze.
Ni kwa sababu ni wewe na kuheshimu sana, nitakuja kukusikiliza.
Haya mwanangu, nakusubiri.
Asante.
Yaani binti atanielewa tu.
Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu zamani.
Baby, narudi sasa hivi. Kuna mama mmoja aliniambia ana dawa kunipatia ili mimi nipate ujauzito. Mi naenda, narudi sasa hivi.
Sawa, ila tunakula nini sasa?
Kabla ya saa 6 nitakuwa nimesharudi.
Sawa, mna shida. Sasa ndio nitaona cha mtema kuni.
Mimi kazi ya mlinzi sijaipenda kabisa. Unajua ukiwa mlinzi
mimi kulinda, mimi najua kwa kulala.
Sawa, hata kama nakataa kazi ya ulinzi. Sasa mfano muda mwingine watu wanatoka labda wanaenda makao kulala. Wewe utaenda kulala wapi?
Ila kweli itabidi tu tubanane hapa hapa, wote tutakuwa walinzi.
Hapa tunashukuru tushapata kazi. Hapa nina njaa vibaya sana.
Mimi mwanzoni nilikuwa nahisi njaa, ila baada ya kupata kazi naona afadhali kidogo. Na tukishapata kazi, tukipewa tu hela hivi, nanunua bonge la ugali na kula, lakini na siku mbili hatujala.
Wa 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 wa. I go music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu.
Halo.
Halo. Unaendeleaje JP?
Naendelea vizuri sana.
Okay, vizuri. Umeshamaliza kuhamisha vyombo?
Hapakuwa na kazi kubwa sana. Najua kama nimetoa mzigo mkubwa sana yani. Kazi ilikuwa tu ya kuhamisha vitu nini, kwa sababu tunajua tena ilikuwa lazima niuze vitu nipate pesa kwa ajili ya kupata kiasi cha kodi kuweza kupata nyumba ambayo angalau itakuwa ina gharama ndogo kidogo.
Ila JP, ina maana umeshindwa kuchukua ushauri wangu hata kidogo?
Hivi madam, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe angalia, kwa mfano hivyo unavyosema kwamba mimi ningekubalia kwamba tu nikubalia ombi lako, si jibu lako nini. Hivi wewe ni mwanadamu. Siku ya siku kaja ukabadilika. Si utakuja kuniacha mimi dilema?
Hapo upo wapi na unafanya nini?
Ya, niko nyumbani tu hapa. Ndio tuko tunafanya shughuli ya kuhamishamisha vitu, kwa nimekaa kaa tu hapa, sina hata cha kufanya.
Sasa haina maana kuongea kwenye simu. Naomba uje nyumbani mchana huu, nimepika. Tule, tunywe, tuongee kwa pamoja.
Sasa itakuwa swala la maana sana kwa sababu hata hivyo hapa nasikia njaa hatari. Huyu mwanamke ametoka hapa muda mrefu mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa kama yani najisikia njaa kweli, itakuwa swala la muhimu sana.
Good boy. Nakusubiri, usichelewe.
Hamna, sichelewi, nakuja sasa hivi tu.
Maumivu yanizidi, hata kumpenda ndo najuta. Kifua chanibana sikohoi, huenda pumu ya
Sasa ndo utanijua ni madamu Ashura original. Ngoja afike.
Haiwezi kuwa kesho. Ona mende kageuka kipepeo, kapeperuka kapotea na upepo. Wow. Nikisema nivute msuba bado haitoshi, nikisema ninywe pombe bado haitoshi, au kaipiga ndumba maana hanitoki. Nikisema nisipende bado singo inogi, inakuwaje siko
Angel, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Wow, nimefurahi kukuona.
Mi pia.
Vipi mitihani leo?
Vizuri, lakini ilikuwa ni hatari.
Nilijua tu. Ni hatari?
Ndio.
Hatari yake nini?
Ilikuwa migumu.
Angel, haukusoma wewe?
Nilisoma.
Sasa mbona unasema hatari?
Ndio kweli ilikuwa migumu.
Haya bwana.
Ila saa, mbona kama sasa hivi hatukuoni chuo? Na shida gani?
Angel, usijali. Wiki ijayo itaanza kuonekana. Kuna vitu fulani tunavifuatilia kwa wiki hii, ila vitakaa sawa tu.
Sawa, ni matumaini yetu sote, maana tumekumisi.
Najua umenimisi. Unaenda wapi huko?
Naenda hapo kumsalimia rafiki yangu.
Angel. Unajua Angel, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua maisha yanatengenezwa na masomo. Yaani vile ambavyo utaperform vizuri chuo na ukafanya vizuri ndivyo ambavyo utakuja kuwa na maisha mazuri pia. Ingawa watu wanasema vitu vyao, watasema kwamba elimu, kusoma sijui nini, bora pesa, bora nini, lakini ni heri uwe na ufunguo wa nini wa maisha ambao ni nini? Ni elimu. Ukiwa na elimu unaweza ukafanya kila kitu na unaweza kwenda mahali popote, sawa. Kwa hiyo haya masuala ya kutembeleana na watoto wa kiume, wanafunzi mnatembeleana, sio kitu kizuri sana.
Na isitoshe uko mwenyewe. Si umeelewa eh? Kwa hiyo zingatia hilo Angel, sawa? Nategemea utafanya vizuri sana baadaye.
Sawa, nimekuelewa sana.
Haya Angel, kwaheri.
Bye.
Yaani ya maisha bwana. Pia watoto hapa lazima anaenda kwa kani. Nimejaribu kuwapambania sana, lakini sijui mapambano yangu ninayopambana napambana kwa sababu ya nini? Kwa sababu hatima yao ni elimu, alafu hawafuatilii elimu. Mwisho wa siku wazazi ndo wanakuja kuumia. Sawa.
Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu kupendana walipendana kashibana, hitilafu ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu thamani vya watu taikosa amani.